Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Mi naitwa Sinyorita, ni Video Vixen. Mi naitwa Sinyorita, ni Video Vixen.
Okay. Tunataka tujue historia yako kidogo Sinyorita, ilikuwaje, ulitokea wapi?
Mi nimetokea sehemu moja hivi naitwa Ngara, Kagera huko. Nimekuja Dar kutafuta maisha.
Oh yeah.
Yeah.
Ilikuwa mwaka gani wakati unakuja kutoka Kagera kuja Dar?
Toka 2013.
Okay.
Yeah.
Ambapo ulikuwa unafanya kazi gani Dar es Salaam?
Nilikuwa nafanya kazi kwa mama mmoja hivi. Alikuwa na kantini yake, kwa hiyo nilikuwa namsaidia saidia kusovu chakula hivyo.
Ilikuwaje ukaacha kazi?
Nilichoka tu nikaamua kupumzika.
Oh yeah.
Yeah, maana kazi zingine, kuna kazi zingine ukifanya muda mrefu bana unachoka. Kwa hiyo na mimi nilichoka nikaamua kuacha.
Ulikuwa unaishije sasa kipindi ambacho ulikuwa umechoka kazi?
Shemeji. Mpenzi wangu ndo alikuwa ananisaidia saidia kipindi hicho.
Oh yeah. Au ndio ulisababisha mpaka uache kazi?
Yeah, kwa sababu yani yeye ndo alikuwa ananisaidia sana. Nikaamua tu kuacha kazi.
Na baadaye naye akakuacha.
Wanaume washenzi.
Yeah.
Yeah, na baadaye yeye mwenyewe akaniacha na sasa hivi ana mke wake na ana maisha yake na watoto.
Sababu ya kuacha ilikuwa ni nini?
Sielewi, yeye mwenyewe ndo alikuwa na mambo mengi. Sielewi kwa nini aliniacha, maana wanaume yani siwezi jua, lakini mimi naonaga wengi ni waongo.
Kwani ilikuwa sababu tu mara ukaamka wewe sikutaki? Kuna story behind.
Kuna nini, kuna kipindi ilifika nikawa nampigia simu ananiambia yuko busy. Kila nikimpigia simu anasema yupo, kila nikimpigia anasema yupo busy. Kila nikimpigia anasema yupo, nikimtumia message ajibu. Sometimes yani ikaenda ikaenda, baadaye nikawa nampigia simu hapokei.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini si mlikuwa mnakaa wote?
Hapana, tulikuwa tukai wote.
Sasa mtu ambaye mkae wote ndio akwambia uache kazi kubali.
Hakuniambia yeye. Yani kutokana na ile kunihudumia hudumia ananipa hela, yani kwao nikawa siwazi. Nikaamua mwenyewe kuacha kazi nipumzike.
Ulikuwa unaishije bila kuwa na kazi sasa baada ya kuachana na mpenzi wako?
Mungu, yani kama Mungu tu amtupi mja wake. Nilikuwa naishi tu. Japo ilikuwa ni ngumu kidogo. Nilikuwa nashinda njaa, nalala njaa sometimes, lakini nikavumilia. Baadaye ndo nikaja kupata hii kazi ya Video Vixen.
Vixen inalipa eh? Mpaka umepata kazi afu njaa ilali. Watu wengine wanalia huko.
Yeah, Vixen inalipa. Inategemea lakini na mtu ambaye unafanya naye kazi.
Oh yeah.
Kuna wengine wana hela, wengine wanazo, kwa inabidi tusaidiane hivyo hivyo.
Ushafanya kazi ngapi za bure? Ushafanya kazi, ushaanza mwaka gani kufanya kazi ya video vixen? Video vixen ushaanza mwaka gani kufanya hizo kazi?
Nimeshaanza mwaka gani?
Kufanya kazi ya video vixen.
Toka 2019.
Oh yeah. Moment gani ambayo unaikumbuka sana ambayo huwezi kuisahau?
Kuna siku tulienda kushuti, tumeitwa kwenye kushuti, tukashindishwa njaa. Yaani unajua njaa kutoka asubuhi mpaka saa 9 za usiku hujala.
Bwana.
Kusema kweli ile siku sitokuja kuisahau.
Ilikuwaje mpaka
Alafu mimi mwenyewe, alafu si wenyewe tulikuwa hatuna hela yani. Ndio hivyo tu, ile bize bize nini, unamwambia director bana mimi nina njaa, anakuambia subiri subiri. Msanii mwenyewe unamwambia ndio kama hivyo, na yeye anasema nipo busy, subirini mtakula tu mtakula. Mwisho wa siku mpaka giza likaingia, mpaka njaa zenyewe zikakata. Na mimi kwanza nina vidonda vya tumbo. Vidonda mpaka vikaanza kuniuma, nikavumilia hivyo hivyo. Tumekuja kumaliza saa 9 za usiku. Kwao nikalala, nilishinda njaa, nikalala pia njaa, nimekuja kula kesho yake. Ile siku sitokuja kuisahau.
Bwana.
Tulikuwa tunashutia Masaki, tulienda kuulizia chai, tukaambiwa chai ya rangi 5,000, afu na nini sambusa 5,000, sio 3,000, tukashindwa kununua kwa sababu tulikuwa hatuna hela.
Bwana.
Yeah.
Noma sana. Ndio kasababisha mpaka uchore tattoo.
Hii tattoo nadhani itakuwa ilikuwa ni utoto, maana nilichoraga kipindi kile nimeanza video vixen.
I love you mama. Kwa nini?
Nilikuwa naona tu watu wanachora chora, wadada wanachora kwao, nikaa yani kama vile wananivutia fulani hivi, na mimi nikaamua kwenda kuchora.
Okay. Na shingoni?
Na shingoni hivyo hivyo nili nini, kwanza nilivyoenda kuchora nilimwambia huyo kaka nichore tattoo ya I love you mama. Akasema basi sawa, lakini na nini basi nikuchore na kanini na kanyota shingoni. Nikamwambia sawa. Akanichora na hiki kinyota sasa shingoni.
Wewe ukitaka zile tattoo ambazo wanachoraga kwenye sehemu zingine zile.
Hapana, kwa kweli. Kwanza hii yenyewe najuta, nitakujaga kuifuta.
Kwa nini?
Kwa sababu yani watu sio kusikiliza maneno ya watu, lakini nitakujaga tu kuifuta kwa sababu watu wanakuwa wanasema eti sijui nini, sijui nini, eti tattoo sijui unakuwa na tabia mbaya, sijui nini.
Tabia mbaya kama zipi?
Eti unakuwa hujatulia yani. Kwa
Hujatuliaje?
yani maanake nikiruka njia, yani sijui hata nielezeje. Maanake wewe ni mtu ambaye umeshindikana. Japo mama yangu na baba yangu ni wazee wazee, hawaelewi maana ya tattoo. Si unajua huko Mbwinde huko hawaelewagi maana ya tattoo. Kwa ila nini jamii inavyonichukulia, kusema kweli mimi mwenyewe hata sipendi.
Bana. Sasa wewe mbona maloli modo wako ana tattoo, Gigy Money ana tattoo kwenye sehemu yake ya mwili alafu ionekane mpaka avue nguo na ma video vixen hao.
Au ni wao, kila mtu na maisha yake. Au ni wao.
Kwa nini hujapiga picha umevaa nguo?
Ni tabia mbaya pia, lakini tattoo ndo inaonekana kama vile yani imezidi. Kwa sababu hii ipo kwenye mwili, afu zile picha unaweza hata ukafuta.
Lakini nazo watu wanaona.
Watu wanaona ndio, lakini watu wanaona ndio, ila ukizifuta kwa watu ambao wanaanza kukujua saizi, so nini? Yani hawezi kujua kama unapiga picha za utupu, za nini, za chupi yani.
Kwa nini wadada wengi mnapenda kubeba mikoba mizito mingi afu ndani kuna koba mnaga kitu?
Sijajua ni kwa nini, lakini kusema kweli mimi mkoba mzito yani siwezi. Mimi yani nabeba tu vile vipochi vya simple. Japokuwa mimi mwenyewe kunakuwa hamna kitu chochote, kwa sababu mimi sio mtu labda wa kujipodoa podoa sana, sijui maurembo urembo nini. Kwa hiyo unaweza ukakuta mle labda kuna hela, nauli na hela labda ya kula basi.
Siku hizi nauli mnabeba?
Yeah. Ukiwa unaenda lakini kwa mpenzi wako baby. Ukiwa unaenda labda sehemu labda ambayo ni ya kwako mwenyewe unabeba, lakini mimi nikiwa naenda kwa mpenzi wangu sibebi, kwa sababu najua naenda kule ananipa nauli.
Asipokuwa nayo
Anashindwaje kuwa nayo? Lazima uwe nayo kwa sababu yani sasa hivi hamna mtu ambaye hajui, yani
hana nauli kama mpenzi.
hana nauli kwa mpenzi wake anakuja. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anajua, kila mwanaume anajua kwamba mpenzi wangu akija lazima nimgie nauli ya kurudia kwao.
Hakuna siku ambayo ushaenda kwa mpenzi wako afu akakosa hela kabisa kwa sababu umeenda.
Ipo. Lakini yani sio kwamba yani naenda kichwa, inabidi tu na mimi niwe na hela hata kidogo kwenye simu ya kwa ajili ya emergency. Yeah.
Ushatokea kumwambia mpenzi wako bana twenzetu room akakosa hela ya guest?
Hapana, hiyo haijawahi kutokea.
Unafikiri kwa sababu gani?
Sidhani, yani manake anakuwa amejipanga, najua kabisa. Yani
Mzika kwa ghafla tu.
zile ghafla ghafla, sidhani yani. Kwanza sidhani kama kuna mtu anaweza kaishi ndani asiwe na akiba yoyote ya hela.
Maisha hapo da una hata mia.
Huwezi. Yani huwezi, lazima uwe na hela ya emergency. Diamond.
Kwa nini?
Kwa sababu namkubali.
Mfano haijatokea hiyo nafasi. Mfano haijatokea hiyo nafasi.
Kwa mfano ikatokea hiyo nafasi, haijatokea.
Haijatokea.
Basi kama haijatokea basi labda itakuwa so Sio mipango, yani sio mipango ya Mungu nini kufanya kazi na yeye.
Kazi gani ngumu ambayo unaiogopa kuifanya?
Kazi ngumu ambayo naogopa kufanya. Sidhani kama kuna kazi mimi naogopa kufanya. Kazi yote mimi hata kufagia barabara naweza.
Wanasema dada siku hizi mnadanga sana.
Hivi jamani, sidhani kama kuna dada wa mjini ambaye hadangi. Yaani sidhani. Labda yani wale pale yani hawakuja, lakini hawa wenyewe wanaojiita sijui walokole, sijui manini wale, sijui wale manini wanasema wale Waislamu wale ambao unakuta wamejitanda. Tena wale ndo wanadanga haswa.
Bwana.
Bora hata sisi ambao tunajiachia kama hivi. Ila sidhani kama kuna dada wa mjini ambaye hadangi. Japo tunadanga kimya kimya nini, ila lazima yani kuna kudanga katikati.
Yeah. Instagram unatumia jina gani?
Official Senorite Dankishilu.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.